Naitwa Odero, Charles Odero. Ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Leo tulikuwa kwenye mkutano wa haki za binadamu Afrika. Kwa mkutano umefanyika Arusha kwenye ukumbi wa AICC. Sasa tukiwa kwenye mkutano unaendelea na mgeni rasmi hajaweza hata kuongea, wakaja vijana wawili. Mmoja akaja nilipokuwa nimekaa, akaniambia kwamba kuna mtu ana ujumbe wako nje anakuhitaji. Nikamwambia ni nani? Asimfahamu. Nikamwambia sasa kama umfahamu basi niambie huo ujumbe wake aliokutuma hapa hapa tulipokaa. Akasema hapana, twende nje nikuambie huo ujumbe. Nikamwambia hapana. Nikamuuliza unamfahamu huyo aliyekutuma? Akasema simfahamu. Nikamwambia nenda kamuulize jina lake au uje naye, alafu ndo niweze kukujibu kwamba ninakwenda au siendi. Basi nikakaa, tukaendelea, mkutano umeisha vizuri, ninatoka nje, wakaja vijana wawili wa kiume. Mmoja akajitambulisha kwamba anaitwa Ali, anatoka ni afisa uhamiaji. Akasema nina mashaka na uraia wako. Nikamwambia una mashaka na uraia wangu? Nikamwambia sasa, nikamwambia twende ndani kwenye ukumbi kule, kwa sababu wakili wangu Paul Kisabo alikuwa ndani. Kwa nikamwambia twende, twende. Tulipofika kule walikuwa wawili, wakaongezeka wengine tena kama watatu. Wakasema jambo la kwanza tukiwa mle ndani kwamba ninaomba passport yako. Nikamwambia passport yangu? Nikamwambia kwamba kwani ni lazima raia wa nchi hii awe na passport? Wakasema wewe sio raia, kwa hiyo tunaomba passport yako. Maana yake kwamba nikamuuliza kwa hiyo ni raia wa wapi? Akasema Kenya. Nikamwambia Kenya. Akaniambia tena kwamba thibitisha. Nikamwambia kwamba tayari wewe umeshasema kwamba huyu mtu ni raia. Kwa hiyo mimi nahitaji kutoka kwako unipe vielelezo na ushahidi unaokufanya kusema kwamba mimi. Akasema hapana, kwa sheria zetu za uhamiaji kwamba mzigo wa mtu kuthibitisha kwamba yeye ni raia au sio raia hauko kwa mtuhumu, mtu anayetuhumu, mzigo huo uko kwa anayetuhumiwa. Basi nikamtolea kitambulisho cha uraia ambao wengi wanaita, wamezoea kusema NIDA NIDA, lakini sio kitambulisho cha nini? Cha NIDA. NIDA ni mamlaka tu inayohusika kutoa hivyo vitambulisho. Baada ya hapo akasema sawa, tumeona, lakini tunakuhitaji kwenda ofisini kuweza kuzungumza. Nikamwambia mazungumzo gani ambao ni tofauti na haya? Ah, twende tu. Basi nikaongea na wakili. Wakili akasema twende. Basi tukaongozana na wakili Paul Kisabo pamoja na wakili Onesmo Olengurumwa kwenda mpaka kituo cha uhamiaji, ofisi za uhamiaji hapo mkoani. Kwa tumefika pale uhamiaji mkoani, sasa hadithi inabadilika. Ah bwana, sasa tunaomba taarifa zako, tutakujazia fomu, yani tu print form ujaze. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia mimi nimechoka kuandika sasa hivi, basi naomba mnisomee na mjaze. Akasema hapana. Basi tumeshauriana na wakili pale, nikachukua hiyo karatasi nimejaza. Sasa kwenye karatasi hizo kuna maelezo mengi mpaka kwamba ndugu wa babu mzaa babu. Sasa kwa sababu nchi hii juzi juzi tu tumetunga sheria ambayo inalinda faragha, inalinda data za watu, mimi taarifa za babu yangu, taarifa za bibi yangu, taarifa za mama yangu, taarifa za kaka zangu, sio taarifa zangu, hazinihusu. Kwa siwezi kuzitolea nini maelezo yoyote, na nikawaambia kwamba kama wanaweza wakanisaidia kupata consent, ridhaa ya marehemu baba, marehemu mama, ili au marehemu baba na marehemu mama waweze kutoa ridhaa ili niweze kutoa taarifa zao. Kwa hiyo baada ya mambo hayo Wameniambia nijidhamini, kwa hiyo nimejidhamini, na wakaniambia kwamba Jumatatu nirudi. Nikawaambia hapana, mimi nina kazi kuanzia jana mpaka tarehe 9 kwa sababu tuna shughuli hapa. Kwa wakasema wakinihitaji wataniambia. Kwa hiyo ninalaani tukio hilo kwa sababu hata tulipokuwa pale nini, kuanzia jana tulipokuwa hoteli ya Mount Meru kwenye mkutano, niliwaona hao watu, na hata tulipokuwa tunazungumza mazungumzo yao yote ni kwa sababu tu jana nilizungumza kama mwanaharakati wa haki za binadamu kuhusu uvunjifu wa haki za binadamu unaoendelea kule Msomera, ambapo wenyeji jamii ya Wamasai wamenyang'anywa na wameporwa ardhi yao. Nilizungumza juu ya mateso na manyanyaso na uporaji wa ardhi ya wananchi wa Loliondo, na nilizungumza jinsi ambavyo serikali ya Tanzania haiheshimu oda hata amri za mahakama, na nilizungumza juu ya mateso wanayopata watu wa Ngorongoro kwa hiki kinachoitwa kuhama kwa hiari. Kwa hiyo, na nilizungumza na maeneo mengi kuhusu uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa mfano eneo la Nyatwali kule Bunda, nilizungumza uvunjifu wa haki za binadamu unaofanywa kule Rorya, nilizungumza Mbarali kule, nimezungumza Kia. Kwa hiyo ninaamini na nimejiridhisha kwamba kutokana na hayo, msimamo huo ambao tulikuwa nao kwenye mkutano, basi ndio hicho ambacho kilifanya. Lakini hii ni ajabu sana, kwa sababu jana tulikuwa na waziri wa katiba na sheria na alisema, akarudia kwamba kutetea haki za binadamu sio uhalifu. Lakini leo kabla hata mate hayajakauka, mkutano haujaisha, ndugu zake waziri huyo wa katiba na sheria wanakuja kunihoji, na nimewaambia ni kitu kibaya sana ambacho uhamiaji wanafanya. Kitendo cha kumhoji mtu kwamba uraia wake ni sawa, na nimemwambia afisa huyo, maafisa waliokuwa wananihoji kwamba wanajisikiaje watoto wao nikienda leo asubuhi, mchana au jioni majumbani kwao na kuwaambia kwamba hao watoto wake ni watoto wangu. Wamesema wanajisikia vibaya. Nikawaambia hivyo hivyo, na mimi nimejisikia vibaya sana kwa kusema hivyo, na ninadhani kuna haja ya kuweza kupitia sheria zetu za uhamiaji upya, lakini vile vile kuweza kuweka mifumo mizuri. Hii tabia hii ambayo inaibuka nchi hii kwamba mtu akihoji akisema ukweli wa jambo fulani anaambiwa sio raia. Maana yake kwamba tafsiri yake wanafanya raia wa Tanzania kwamba ni watu mbumbumbu ambao hawawezi kujitetea, hawawezi kutetea haki za binadamu. Kwa hiyo ninalaani kitendo hicho, na tayari jambo hili kesho ninakutana na mwenyekiti wa commission ya Tume ya Haki za Binadamu pamoja na makamishna wa Tume ya Haki za Binadamu kuwaeleza jambo ambalo limetokea kwangu. Yeah. Na vile vile nikitoka hapo nitakutana na mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ili kuwaeleza hali ilivyo kwa watetezi wa haki za binadamu nchini. Hii sio mara ya kwanza. Kule Loliondo wakati wa operation ya kuondoa watu takriban 100 na walikamatwa na wakaambiwa wao sio raia. Lakini walipofika mahakamani, serikali hiyo ya Tanzania ilishindwa kuthibitisha na kesi imefutwa. Kwa hiyo tunalaani kitendo hichi, na sisi kama wanaharakati wa haki za binadamu, ni haki yetu kikatiba, ni haki yetu kibiblia, ni haki yetu kwa Qur'ani, ni haki yetu kwa watu wanaoabudu mizimu kutetea haki za watu. Kuna wakati nilifungulia serikali ya Tanzania kesi, na kwenye hiyo kesi niliwashtaki watu wawili, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na waziri wa fedha, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuanzisha kilichokuwa kinaitwa tozo ya muamala wa fedha ambayo ilikuwa ni kinyume cha sheria. Kwa baada ya hapo tu, siku ya kesi tunasikiliza kesi Dar es Salaam, akanipigia mtu aliyejitambulisha kwamba yeye ni afisa uhamiaji wa mkoa. Akasema sasa mimi kwa vile simu yangu haina teknolojia ya kuweza kuthibitisha kwamba ukipigiwa iite, ioneshe jina, ioneshe cheo, ioneshe na sura, ioneshe details zote, sikuweza kuthibitisha. Kwa hiyo sikuweza kwenda kwa sababu Kwenda mara nyingi polisi wametusii, na mimi ni raia mwema, huwa ninafuata maelekezo sana ya polisi. Polisi wamekuwa wakituambia kwamba ukipigiwa simu na mtu usiyemfahamu usitoetoe taarifa zako. Kwa na mimi kama raia mwema nilifanya hivyo na sikufanya, nilitii maelekezo ya jeshi la polisi na sikwenda. Hiki ambacho nimefanyiwa leo ni matusi, yani kwa lugha iliyo rahisi, uhamiaji mkoa wa Arusha wamemtukana rais. Wamemtukanaje rais? Wamemtukana kwa sababu rais ameleta ugeni wa haki za binadamu nchini Tanzania, kuzungumza haki. Rais huyu amekuwa kila siku anasema tendeni haki, anahubiri haki, lakini vijana wake hawa hawamheshimu. Kwa ninatoa wito vyombo hivi vimheshimu rais. Nadhani kwamba kwanza kitendo walichofanya, swala ambalo wamefanya au kitendo ambacho wamefanya maafisa wa uhamiaji ni kitendo cha kutia doa nchi, kwa sababu katikati ya mkutano unaojadili hali ya haki za binadamu nchini, katikati ya mkutano ambao rais wa Tanzania, rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ambaye amemwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, katikati ya mkutano wake, hata kabla hajaweza kutoa hotuba yake, watetezi wa haki za binadamu wanaondolewa na wanakamatwa na kuhojiwa uraia kwa sababu tu wamezungumza kuhusu hali ya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini. Kwa hiyo ninadhani nitoe wito kwamba hii ni aibu kwa nchi, na wasifanye wananchi wa Tanzania kuona kwamba kwamba wananchi wa Tanzania ni watu mambumbumbu ambao hawawezi kutetea haki zao na haki za wengine, isipokuwa haya yote kwamba ukihoji juu ya uvunjifu wa haki za binadamu, sasa kimbilio au rungu ni kwamba uraia, uraia, uraia. Hii ni ajabu sana.
Naitwa Paul Kisabo, mimi ni wakili wa Mahakama Kuu, lakini pia mimi ni mkuu wa idara ya utetezi kwa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Leo tukiwa katikati ya mkutano wa 77 wa Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, mteja wangu Odero Charles Odero aliitwa na maafisa wa uhamiaji hapa mkoa wa Arusha. Walipomuita yeye aliwaleta kwangu. Baada ya kuwaleta kwangu, nikawauliza wana shida gani, ni wakina nani, walijitambulisha, wakatoa vitambulisho vyao, walikuwa wawili, lakini baadaye waliongezeka wakawa watano. Baada ya kuwauliza wana shida gani na Odero, wakasema wana taarifa za kwamba yeye sio raia wa Tanzania. Nikawauliza taarifa hizo wamezipata wapi? Hawakutaka kusema kwamba wamezipata wapi, lakini walisema na taarifa hizo. Na wao shida yao kubwa walikuwa wanataka awathibitishie kama yeye ni raia wa Tanzania. Cha kwanza kabisa waliomba pasipoti yake ya kusafiria. Lakini niwaeleza kwamba mtu hawezi kutembea na pasipoti yake ya kusafiria ingawa ingali ni raia wa Tanzania. Lakini pia nijaribu kuwapa ushauri pia kwamba sio kila raia wa Tanzania ana passport, kwa sababu ni haki kwa kila Mtanzania kupata passport, lakini ki practice, kiuhalisia, sio kila raia wa Tanzania ana passport, na hata ukitaka kuomba passport nyinyi ni mashahidi, utaulizwa maswali mengi, passport ya nini, unataka kwenda wapi, una issue gani na mambo kama hayo. Lakini baadaye alielewa, akaomba kitambulisho cha taifa. Bahati nzuri mteja wangu alikuwa nacho kwenye simu soft copy. Kwa alimuonyesha. Baada ya kumuonyesha, askari naona alitulia kidogo, lakini baadaye tena akasema naomba twende ofisi za uhamiaji mkoa wa Arusha kwa ajili ya mahojiano. Nikamuuliza ni kwa ajili ya mahojiano ya nini? Akasema ni awape maelezo kuhusiana na uraia wake au kuna taarifa fulani ambazo anahitaji kuzijua kutoka. Basi tukawa tumeongozana tumeenda ofisi za uhamiaji mkoa wa Arusha. Fomu ya maelezo yake binafsi alipewa kujaza, lakini fomu ile inahitaji maelezo yake, wazazi wake, mke wake, ndugu zake, babu zake, bibi zake. Ameweza kutoa maelezo yake, kujaza ile fomu kwa yale maelezo ambayo yeye anayakumbuka kwa wakati huu na ambayo anayafahamu. Na baada ya hapo polisi wamesema, no, sio polisi, ama maafisa wa uhamiaji wamesema wakimhitaji watamtaarifu kwa simu siku ambayo watakuwa wanamhitaji. Kimsingi tu niseme kwamba mtu ukimtuhumu mtu kwa kitu fulani, wewe unayemtuhumu ndio unayepaswa kuthibitisha na sio yeye ambaye anatuhumiwa kwamba anapaswa kuthibitisha. Kwa wao sisi kwa sababu ni mradi ametoa taarifa zake na sisi tunamfahamu kwamba ni raia wa nchi hii, ni mkazi wa Arusha, anafanya shughuli zake hapa, ni mtetezi wa haki za binadamu wa muda mrefu, na nipende kusema kwamba kutetea haki za binadamu sio kosa.
Na ndio maana hata jana wakati tunafanya maadhimisho ya miaka 25 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa, hapo naomba nisahihishe. Na ndio maana jana wakati tunaadhimisha miaka 25 ya tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu watetezi wa haki za binadamu, UN Declaration on Human Rights Defenders, mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Katiba na Sheria, na yeye pia alisisitiza kwamba kutetea haki za binadamu sio kosa, na kwa sababu pia mji wa Arusha ukiangalia mahakama ya Afrika iko hapa, mahakama nyingine mbalimbali ziko hapa ikiwemo East African Court of Justice. Waziri pia alisisitiza kwamba lengo ni kuifanya Tanzania iwe senta ya haki za binadamu. Maana yake ikiwa senta ya haki za binadamu inapaswa kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo kutetea haki za binadamu sio kosa, na kimsingi sisi tunaamini kwamba Odero ameitwa kwa sababu ya kile ambacho kilizungumzwa jana kwenye mkutano. Aliongelea masuala ya za binadamu kwa Ngorongoro, jinsi mateso ambayo ameyapitia, changamoto ambazo amekutana nazo na jinsi walivyotendewa. Aliongea kwenye mkutano ule na ameniambia kwamba yule kijana wa kwanza ambaye alimfuata asubuhi kumuita, kwa sababu alianza mmoja asubuhi, alifuata wa kwanza asubuhi kumuita, alikuwa jana kwenye mkutano. Maana yake pengine alikuwa anasikiliza au kuna amepeleka au kuna maelekezo amepewa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kutokana na kile ambacho akiongea kutetea haki za watu wa Ngorongoro jana alichokizungumza na watu wa maeneo mengine, ndio kitu kimepelekea aitwe, kwa sababu nijaribu kumuuliza mhamiaji kwamba una taarifa au una tuhuma hizo za kwamba Odero sio raia kwa muda gani? Akasema anazo kwa muda mrefu. Sasa mtoe katikati ya mkutano wa Tume ya Afrika ya Binadamu kama taarifa unazo muda mrefu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nimeiona pia, lakini kimsingi sisi sasa tutasubiri kama wataona jambo lolote, sisi tupo tayari kuchukua hatua zozote za kisheria kwa ajili ya kumlinda mteja wetu.
Baada.